Karibuni mabibi mabwana katika chaneli yangu hii ya Official Teacher, na leo ninaanza kuingia ndani kidogo katika masomo ya Kiingereza na naenda kufundisha topic ambayo ni muhimu sana katika maisha ya Kiingereza. Topic hii inaitwa appointment, miadi. Appointment, follow me, appointment, miadi. Appointment katika Kiingereza, hii miadi imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni friendly appointment, miadi ya kirafiki, na sehemu ya pili ni business appointment, miadi ya kiofisi ambayo inakusaidia wewe ukienda mahali katika ofisi yote ile hapa mjini, unataka kuonana na mtu fulani katika ile ofisi, unafanya business appointment. Na kwa sababu kuna ofisi zingine huwezi tu kujiingilia tunavyotaka, lazima ufanye miadi kwanza ya kuonana na mtu pale ndani ndio uruhusiwe kwenda kumwangalia. Sasa bila kupoteza muda, tuanze na friendly appointment. Hii ni kitu gani? Hii ni appointment tu ya kawaida. Unataka kukutana na mtu mahali fulani, rafiki yako, mkadiscuss au kujadili mambo mbalimbali, au mnataka kutoka out na vitu vingine mbalimbali, inaitwa friendly appointment. Na kuna terms mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia. Kwa mfano, are you available? Are you free? How does dash dash sound na kadhalika. Tuangalie katika mifano ndio utanielewa vizuri, na nitakuwa ninafanya mfano pamoja na respond yake ili uelewe hata ukifanyiwa appointment wewe unaweza kurespond namna gani. Okay, kwanza anasema are you available on the 17th? Are you available on the 17th? Are you available on the 17th? Nifuate. Are you available on the 17th? Unapatikana tarehe 17? Mtu anakuuliza unapatikana tarehe 17? Wewe una possible response nyingi sana. Are you available on the 17th? Unakwambia yeah, yeah. Anything? Sawa, kuna chochote? Na sio lazima waze na do you have anything, huo ni ushamba. Anything, mtu atakwambia yeah, I want to meet you at Kariakoo. Follow me. I want to meet you at Kariakoo. Nataka tukutane Kariakoo, na pale mjadala utaendelea. For example, unaweza kumuuliza tena which time, which place, saa ngapi na sehemu gani. Ni wewe sasa na yule mtu ambaye mnaongea, mnaendelea kujibishana pale. Gana anasema can we meet on the 16th? Can we meet on the 16th? Hapo inaweza hata kesho, 16th ni tarehe 16. Inaweza hata kesho tomorrow, kama can we meet tomorrow? Can we meet tomorrow? Follow me. Can we meet tomorrow? Tunaweza kukutana kesho? Mtaendelea pale. Okay, tomorrow I'm free. Kesho nipo huru. Na vitu vingine, mnakutana wapi? Mijadala itaendelea pale. Saa ngapi? Mijadala itaendelea pale. Lakini wewe mjibuji, can you meet tomorrow? What about yes? Kama upo na nafasi, yes, tomorrow I'm free. Kesho na nafasi. Oh, no, tomorrow no, I'm quite busy tomorrow. Kesho hapana, na shughuli nyingi sana. What if we do it the day after tomorrow? Vipi tukifanya siku baada ya kesho? Kwa hiyo kuna mazungumzo mengi pale yanakuwa yanaendelea. Okay, ingine anaweza kumuuliza mtu, how does on Friday suit you? How does on Friday suit you? Nifuate. How does on Friday suit you? Okay, unamuulizaje mtu how does tomorrow suit you? How does on Tuesday suit you? Ulimpa miadi ya kwanza, Labda akaona kama vile can we meet tomorrow? Akakwambia tomorrow I'll be quite busy. Kesho nitakuwa na shughuli nyingi. How does on Friday suit you? Vipi sasa? Unaonaje Ijumaa itakufaa? Kwa hiyo unatoka katika ile siku ambayo ameyepa, unaenda katika siku nyingine kwa kumuuliza staili hiyo. How does tomorrow suit you? How does Tuesday suit you? Etc. Vipi tarehe Jumanne inakufaa? Vipi kesho inakufaa? Na pale mtaendelea na response mbalimbali ambazo mnazoendelea na mjadala wenu. Ingine kwa mfano mtu anakuuliza is next Tuesday convenient for you? Is next Tuesday convenient for you? Vipi Jumanne ijayo haina matatizo yote kwako? Na atakuuliza, ah, yeah, maybe it's convenient, it's okay. Ndio unamwekea sasa ile miadi yako, yeah, I want to meet you there.
I want to meet you that day. Nataka tukutane na wewe hiyo siku. Mtaanza pale which place, sehemu gani, which time, saa ngapi, what is the problem, tatizo ni nini? Atakwambia yule mtu kwa nini anataka kukutana. Labda atakwambia, "I have something very important to discuss with you, na kitu fulani cha muhimu sana kuongea na wewe." Kwa hiyo mtapanga miadi yenu pale ya kirafiki na mtaendelea. Ingine unaweza labda ulimpa appointment akawa na suasua. Kwa mfano, "Are you free tomorrow?" Tomorrow now. What about Friday? Friday is quite busy for me. Okay, what about sometimes next week? Unamwachia sasa achague yeye. What about sometimes next week? Vipi kuhusu siku fulani wiki ijayo? Sasa hiyo unamwachia yeye sasa achague siku ambayo anahisi kwamba yuko free. Atakwambia, "Maybe let's say on Wednesday I can be free. Jumatano nitakuwa nipo huru." Kwa mnaanza kupanga pale which place, maybe at the beach, which time, mnapanga muda wenu pale, basi na miadi inaenda. Kwa friendly appointment ni maisha ya kila siku ya Kiingereza, na kama unajibu lakini unatashwishi, usiogope. Mfano unaweza kumwambia, "I'm afraid I can't meet you on Tuesday. I'll be at work. Nasikitika siwezi kukutana na wewe Jumanne, nitakuwa kazini." Basi mtapanga siku nyingine. What about then on Tuesday instead? Vipi? I mean, what about Tuesday instead next week? Vipi kuhusu Jumanne wiki ijayo? Eh? What about on Thursday instead? Let's meet on Thursday. But tukutane Alhamis. Kwa hiyo unaendelea kupanga pale miadi, alafu mnakubaliana, alafu mnamaliza kufanya miadi. Hiyo ilikuwa ni friendly appointment. Ni rahisi sana kama hizo terms ambazo nimekupa. Ukiulizwa miadi unaitikia. Kwa mfano, "Monday is perfect for me. Let's meet at 12 mid noon." Jumatatu itakuwa mimi ipo sawa sana kwangu, tukutane saa 6 mchana. Kwa hiyo inategemea mnaongea kitu gani. Hiyo ni friendly appointment, ni masomo rahisi sana, na kuanzia leo fanya miadi na rafiki yako vizuri, respond vizuri, usiulize ulize miadi kishamba. Karibuni sana, karibuni sana, na tuendeleza kuingia ndani kidogo katika masomo yetu. Usisahau kusubscribe channel yangu hii ya Official Teacher, binya alama ya kengele hapo juu ili kila nikipost somo uletewe taarifa. Nifuate Instagram ni teacher_Allen, teacher_Allen. Njoo tuongee mambo mbalimbali. Pia unaweza kunifuata Twitter Teacher Allen, TikTok Teacher Allen, Facebook Teacher Allen. Karibuni tuongee mambo mbalimbali. Na sasa nipo na ofisi ambayo imekamilika kabisa karibu mahali panaitwa Conway Hotel, ipo pale Magomeni Kagera. Njoo tuonane kwa ajili ya mambo mbalimbali. Mungu awabariki sana.